Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukutajia kosa namba 5 ambalo wanalifanya YouTubers wengi kwenye chaneli zao. Na kosa namba 5 ni kutengeneza na kuupload video bila kuwa na hook. Nikisema hook ni yale maneno ambayo unaongea mwanzoni mwa video yako sekunde ya 10 hadi sekunde ya 15. Watu wengi kwenye video zao the way wanavyoanza, wanaanza na porojo nyingi, mara karibu sana ndugu yangu kwenye chaneli hii, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau, kuna mambo mengi mwanzoni mwa video. Kwa hiyo hilo ni kosa kubwa sana ambalo wanalifanya YouTubers. In case unataka uanze kuliepuka au in case unataka hili kosa uepukane nalo, basi jifunze zile dakika 10, zile sekunde 10 hadi sekunde 15 za mwanzo, uongee maneno ambayo yatawafanya watu waweze kutazama video yako mpaka mwisho. Na binafsi kama unavyoona kwenye screen yako, hiki ni kitabu ambacho nilikiandika mwenyewe, kinaeleza siri mbalimbali za caption na kuna chapter ina vichwa vya habari 251 ambavyo ni very interesting, vinavutia sana. Kwa hiyo ni kesi ukikipata kitabu hiki kitakusaidia kuzitengeneza huku zako ziweze kuvutia wale watu wanaokuwa wanakutazama ili waweze kutazama video zako mpaka mwisho. Na hiki kitabu gharama yake audiobook ni shilingi 10,000 na soft copy ni shilingi 10,000. Ukitaka kupata vyote soft copy na audiobook basi utalipia shilingi 15,000. Hili kosa linafanya watu wengi, mwisho wa siku wale watazamaji hawatazami video zako kwa muda mrefu. Wakishaona tu zile sekunde za mwanzo umeanza porojo zako, basi wanaachana na video yako, na mwisho wa siku wakishakuwa watu wengi wa staili kama hiyo, YouTube wanaacha kabisa kuisuggest video yako kwenye video za watu wengine. Kwa hiyo hilo ni kosa kubwa ambalo wanalifanya YouTubers, na kama ni wewe mwenyewe pia unalifanya, basi liepuke. Jifunze kutengeneza hook. Nikisema hook, zile sekunde za awali, jifunze kutengeneza sekunde zile za mwanzo, sekunde 10 hadi 15 zivutie watazamaji wako. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Na ili uweze kujifunza namna ya kutengeneza script nzuri ambayo itavutia watu kwenye video yako, basi usisite kuwasiliana nami kwenye namba inayoonekana kwenye screen yako. Kuna course maalum kwa ajili yako ambayo itakusaidia, na hii course gharama yake ni ndogo tu. Nilikuwa naiuza mara kwanza 100,000, lakini sasa hizi bei imeshuka. Hii course unaipata kwa shilingi 70,000 tu. Na uzuri wa hii course, ukishakuwa umejiunga, unaunganishwa pia kwenye challenge ambayo itakusaidia kwa upload video kila siku na mwisho wa siku kuikuza chaneli yako. Mimi sina la ziada kwenye video hii, tukutane kwenye kosa namba 6 ambalo YouTubers wengi wanalifanya. Asante.